Vijana wawili ambao wana kesi maalum. Hawa ni vijana ambao wanatoka katika Chama cha Mapinduzi moja kwa moja, na leo hii katika hadhara hii wanakikana Chama cha Mapinduzi na wanataka wajiunge katika chama chetu cha wananchi CUF, ambapo watakukabidhi kadi zao hapa hapa. Haki! Kijana wenyewe ni kijana Suleiman Ali Jafar, ni huyo ambaye anafuata hapo, Suleiman Ali Jafar huyo anamkabidhi kadi Maalim Seif za Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuonesha kukikana na kupokea kadi ya chama cha wananchi CUF. Afuateni kijana Isa Kasim Mohamed, na yeye anakikana Chama cha Mapinduzi hadharani katika wilaya yetu ya Kusini kwa ajili ya kuchukua kadi ya chama cha wananchi CUF. Eti wanasema kwamba Kusini hakuna CUF. Hawa nani? CUF ngangari! Kusini ngangari!
Uchungu wa nchi ya kwako mwenyewe tunataka wewe.
Wazanzibari, Wazanzibari, haki, haki. Mheshimiwa mgeni rasmi, Katibu Mkuu wa Chama cha Wananchi CUF, pia Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha CUF, waheshimiwa wawakilishi, waheshimiwa wenye viti wa CUF wilaya, waheshimiwa makatibu wa CUF wilaya, waheshimiwa wenye viti wa matawi na makatibu yake, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, leo uko katika wilaya ya Kusini Unguja, wilaya ya mwanzo ambayo imeanza harakati za kisiasa katika visiwa vya Unguja na Pemba, wilaya ambayo imetoa waasisi wanasiasa wakuu na ndo wilaya pekee ambayo ilivumbua kile kitabu kinachoitwa Kamus Siasa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, leo tunafanya mkutano wetu huu katika kijiji cha Paje, kijiji ambacho kimeacha kumbukumbu kubwa miongoni mwa vijiji vyote vya Zanzibar, kijiji cha mwanzo kilichozinduka kiharakati na kikaweza kutoa kauli rasmi kwamba wao wanajitenga na chama cha CCM mnamo mwaka 1982. Paje ndiyo kijiji kimojawapo cha mwanzo kilichoona kwamba CCM itatupeleka mahali pabaya mnamo mwaka 1982 na ikapewa adhabu ya kuziwiliwa chakula kwa muda wa miaka 3. Lakini hata hivyo, Wananchi wa Paje hawakurejea nyuma, waliendeleza harakati hizo hadi kufikia hivi leo, zikakoleza vijiji vile ambavyo vilikuwa ngome ya CCM, kwa mfano kama Kitogani wilaya ya Kusini na Michamvi wilaya ya Kati. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wazee wa chama cha CUF wilaya ya Kusini Unguja, leo wamefurahi sana na wanaona kwamba ni siku kuu mno leo kihistoria kuhusu kuhudhuria kwenu wewe pamoja na msafara wako. Hii ndiyo Paje. Tunashukuru sana na tunawapa hongera wanachama na wananchi wote kwa jumla katika kijiji cha Paje. Paje, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanasema wao wataendeleza harakati mpaka waone kwamba CUF imefikia kilele cha kupata serikali ambayo wananchi wa Zanzibar watapata mamlaka yao wenyewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kweli hivi sasa tumekabiliwa na chaguzi mbalimbali usoni tunakokwenda, lakini hata hivyo kusini tutakuwa ngangari na tutaambatana moja kwa moja na ukombozi hadi tupate mamlaka kamili katika visiwa vya Unguja na Pemba. Mheshimiwa, tumesikia katiba ambayo inataka kupigiwa kura, katiba ambayo kwa kweli haina kichwa, katiba ambayo sisi hatuko tayari kuiunga mkono, katiba ambayo tumeona itatupeleka mahali pabaya, na tukikumbuka kwamba katiba kwa Zanzibar si jambo jipya, ni jambo ambalo tunalijua tokea kuanza kwake. Katiba ya mwanzo mgeni rasmi iliyotokea au iliyoanzishwa mnamo mwaka 1806, ambayo katiba hiyo wananchi wa Zanzibar waliikataa kutokana na kwamba hawakuwa tayari kwamba uchumi wa Zanzibar uweze kupelekwa nchi nyingine, baadaye Wazanzibari wasifaidike. Tulikataa katiba hiyo. Zanzibar ikafanyiwa marekebisho mnamo mwaka 1826 kwa kufanywa Zanzibar ni serikali moja na Oman, Na uchumi wa Zanzibar ikabidi kupelekwa Oman. Wazanzibari hawakukaa kimya, wakaikataa mnamo mwaka 1832. Kwa hiyo tunasema kwamba na katiba hii ambayo haikuweza kutupa mamlaka kamili hatuitaki. Katiba ambayo itatupotezea uraia wetu ya nini? Zanzibar ilitawaliwa, lakini kwa muda wote hatukupoteza Uzanzibari wetu. Zanzibar hatukupoteza uraia wake. Mnamo mwaka 1957 African Association ikiungana na Shirazi Association, siku ile alialikwa Julius Kambarage Nyerere ahudhurie katika muungano ule wa vyama viwili vya kisiasa. Na nukuu, alipohudhuria Mzee Nyerere alitakiwa atamke maneno mawili matatu kuchangia juu ya muungano ule. Na mnukuu, alisema hivi kwa Kiingereza: I am Julius Kambarage Nyerere. I am not the subject of a sultan, so I have no right to interfere. Ukiangalia hapa unaona kwamba Julius aliliona neno uraia, citizen, kwamba yeye hana la kuchangia kwa sababu yeye si raia wa sultan. Yanakuja mapinduzi, Mzee Karume akachukua uraia kwenye usultani akauweka uraia katika nchi ya Zanzibar, na ushahidi akatoa vitambulisho vilivyokuwa vikijulikana kama citizenship card, kadi za uraia. Kwa hivyo leo kwamba sisi tupoteze uraia wetu wa Zanzibar, hili haliwezekani. Hilo la kwanza. La pili, mheshimiwa, tunataka kumjibu mtoto wetu. Tunaye mtoto wetu Bi Samia Suluhu Hassan. Salamu hizi na yeye atawaambia wenzake, anawajua. Anasema hivi kwamba haitowezekani nchi hii kupatikana kwa vikaratasi. Tunamjibu leo, tunamjibu. Mnamo mwaka 1805 Zanzibar ilikuwa imetawaliwa na Wareno. Wazanzibari wakaupinga utawala wa Kireno. Wazee wa Zanzibari wakawaelimisha kina mama kwa nyimbo tu. Vina mama wa Kizanzibari wakawa wanaimba wimbo na nukuu, kifanifani mbili marijani tunakwanga nyota kumi na fumbato na moja haipo, yenda kutajiri, kutajiri wapi? Pemba na Unguja, Makame wa Kidazi. Juzi Maalim Seif Sharif Hamadi katika mkutano wake wa Mkokotoni alitaja historia kimuktasar kuhusu Mreno na watu wa Tumbatu, na muunga mkono ni kweli, na nahodha wa hilo shapa alikuwa akiitwa Makame wa Kidazi. Kwa vile Mreno alikimbia kwa nyimbo tu, tena zimeimbwa na akina mama. Ndugu Suluhu Bi Samia, huna habari hiyo? Kama haitoshi hiyo, kama haitoshi, 1963 Uhuru wa Zanzibar ulipatikana kwa karatasi, Mngereza akang'oka na manuari yake pale custom iliyongia askari KAR, Kenya Air Force, ikaondoka Zanzibar wakarudi kwao kwa karatasi. Kama haitoshi, 1977 CCM iliing'oa Afro Shirazi. Nyinyi wewe ulikuwepo ukawa unasema tunakupenda Afro Shirazi, umetukosa nini? Tunakuaga kwa kofi tu. Tuko ndani ya safari na hatutosimama, hatutosimama. Tumeanza harakati 1990, hatutosimama. Na tunasema from death to 10 years freedom. Tutafata unyayo wa Nabii Musa wakati ule alipokuwa akimtafuta Hadhir. Unyayo wake Musa tutaukanyaga wanakafu. Musa alisema, wa iskala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majma albaharini amzia hukuba. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, asante sana, tunashukuru sana wananchi wa Paje, tunakutakieni kila la kheri. Lakini hata hivyo tunaiomba CUF mikutano yote iliyosalia tutakayoendelea angalau dakika 5 wananchi wa Zanzibar wapatiwe historia japo kwa ufupi. Asanteni sana. Haki.
Haki! Haki sawa kwa nani? Mmemsikia mzee Bindu yuko ngangari. Sasa hivi tunampisha Mheshimiwa Basira Hassan Suleiman kwa ajili ya kuweza kutupatia salamu za wanawake. Mheshimiwa, tafadhali.
Itambae, kauka kwanza, onigae, baridae, ndoa tano zitambae, kauka kwanza, kauka kwanza. Wazanzibari nyanyukeni, Pemba na Unguja, tunataka nchi yetu hii haina hoja.
Haki, haki sawa iende kwa nani? Na wale wasioipenda haki. Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar! Ngapi? Wanawake mnataka ngapi? Wazanzibari sote tunataka ngapi? Asanteni sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama chetu ambaye pia ni makamu wa kwanza wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Maalim Seif Sharifu Hamadi, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa chama chetu, waheshimiwa wakurugenzi, waheshimiwa wabunge na wawakilishi, waheshimiwa Baraza Kuu la Uongozi Taifa wa chama chetu, waheshimiwa meza kuu, waheshimiwa wanachama wenzangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Na mimi naungana na wenzangu walionitangulia kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu aliyetupa pumzi si kwa ujanja wetu tukawa na afya njema kufika hapa jioni ya leo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wanawake wa wilaya ya Kusini Unguja, Tuna masikitiko makubwa sana kwa wizi waliofanya baadhi ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Tanzania kwa kuiba mabilioni ya mapesa na wakagawana kama njugu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba mpelekee salamu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete na umwambie wanawake wa wilaya ya Kusini wanasema walioiba pesa hizo si kuwajibishwa tu, lakini hatua kali za kisheria zichukuliwe, wawekwe kizimbani, wafunguliwe mashtaka na pesa walizoziiba wazirejeshe. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wanawake wa wilaya ya Kusini Unguja, tunalaani kitendo kinachofanywa na baadhi ya Watanganyika kuingia Zanzibar usiku wa manane kimya kimya na kuwachukua Wazanzibari kuwafanyia vitendo vya kihuni na vya kinyama. Mheshimiwa mgeni rasmi, ikiwa sisi ni wazazi wa watuhumiwa hao, hatua kali za kinidhamu zichukuliwe kwa watu hao. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho, kwa niaba ya wanawake wa wilaya ya Kusini tumejipanga kuving'oa visiki vya CCM ifikapo Oktoba mwakani, panapo majaliwa. Panapo majaliwa, tunataka tunakuhakikisha Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama chetu, sisi wanawake wa wilaya ya Kusini tuko bega kwa bega kuimaliza kuing'oa CCM. Bila CCM inawezekana. Muhimu tushirikiane, umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Wanaume, wanawake, CCM kwisha, kwisha kabisa. Nyang'a nyang'a, ndembe ndembe, kifo cha mende, mlalo wa chali, miguu juu. Kwa hayo machache, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Haki, haki sawa kwa nani? Mmemsikia mwanamke makini wao, wanawake ngangari. Sasa hivi tunampisha Mheshimiwa Juma Ali Juma kwa ajili ya kuweza kutupatia salamu za vijana. Mheshimiwa, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia katika saa hizi, kutujalia afya na wazima na tukahudhuria hafla hii. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu mgeni rasmi, katibu mkuu wa Chama cha Wananchi ambayo pia ni makamu wa kwanza wa rais wa serikali hii ya kitaifa, ndugu wawakilishi wa bunge, wakurugenzi, wa makatibu wa majimbo, wilaya, wenye viti, itifaki imezingatiwa. Mimi kwa jina naitwa Juma Ali, maarufu naitwa Machupa, katika wilaya hii ya Kusini. Vijana mupo? Vijana mupo? Mupo makini? Sasa sikilizeni salamu zenu hizo. Mimi mnayeniona hapa ni kijana mwenzenu, na wengi kwa wilaya ya Kusini hii mnanifahamu. Mimi kwa ufupi tu nilikuwa katika chama hicho, na hivi sasa nimerudi katika chama cha Wananchi CUF, na hapa nitatoa sababu zangu kama tatu ambazo ni za msingi kabisa. Sababu ya kwanza Iliyonifanya nirudi chama cha wananchi CUF, kwanza kumuona katibu mkuu wa chama hichi, badala ya kumsikiliza maneno yake, sera zake, imani yake kwa wananchi wa Zanzibar, na jinsi nilivyomuona ana ukweli na imani ya nchi yake, hii ni sababu ya kwanza iliyonifanya nikiunge mkono chama hichi. La pili, kitendo cha kufanya ushujaa na uzalendo, kukubali kwa makusudi kukaa pamoja na kiongozi ambaye alikuwa ni rais wa Zanzibar ndugu Amani Karume, na kukaa pamoja kufanya mazungumzo kwa mustakabali wa nchi yetu, ni kitendo cha ushujaa kabisa kabisa. Si rahisi kiongozi wa siasa ambaye anategemea au anagombea urais na kukubali kukaa na kufanya mazungumzo kama haya, ni kitendo cha ushujaa na kupongeza sana Maalim Seif. Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu, chama hiki hakina dola, ni chama ambacho kinajitegemea na jinsi inavyoendesha shughuli zake, basi kwa mahiri kabisa nikaona nikiunge mkono. Hizo ni sababu zangu tatu za msingi. Sasa vijana, salamu zenu. Kwa nini mimi mdogo kijana mwenzenu niunge mkono chama hichi kwa sababu kama hizo? Nyinyi vijana wenzangu msiunge mkono kwa sababu za msingi kama hizi. Natoa wito kwa vijana wa wilaya ya Kusini, wake kwa waume, umefika muda hivi sasa wa kufanya mabadiliko katika nchi yetu ya Zanzibar. Vijana msiogope, vijana msikubali vitisho. Ingawa viongozi wa chama cha CCM kuanzia wilaya, mkoa, wanawatisha vijana na kina mama wa wilaya hii, na kwambieni msikubali kutishwa, muda wao umekwisha. Na mkitaka kujua, nitakutoleni hadithi ndogo. Waislamu walipokuwa wanapigana na makafiri walikuwa ni kidogo. Badala kuwa kidogo, ina maana kulikuwa na majabari katika ukafiri, lakini Mwenyezi Mungu akatoa shani yake, aliwatoa majabari wale akawaingiza katika Uislamu. Nini kilichotokea? Ina maana Waislamu walishinda. Kwa mantiki hiyo, na chama hiki ndivyo kilivyo. Angalieni wangapi na wangapi wanatoka kwenye CCM ambao ni majemedari na wanakiunga chama cha CUF na kinapata nguvu. Kwa misingi hiyo, nasema viongozi wa chama cha CCM, tafadhalini, tafadhalini msiwatishe wananchi, vijana, kina mama, msiwatishe, msiwatendee vitendo vilivyokuwa viovu. Suala hili tunasema liachwe mara moja, kwa sababu linatuvunjia amani na utulivu kabisa. Vijana nasema msikubali kuchokozwa na mkachokozeka, kwa sababu hivi sasa hivi chama chetu cha CUF tayari kimeshaikamata ile bendera ya utawala. Kilichobakia ni kukabidhiwa tu. Kwa hiyo basi, hapa panafanywa njama za makusudi, vijana mfanye vurugu, kina mama mfanye vurugu, lakini msikubaliane nalo suala hili. Nasema tena, natoa indhari viongozi wa CCM, hatutaki kufanyiwa vurugu katika wilaya zetu, majimbo yetu, katika wananchi wetu. Muachie wachague wenyewe walikopenda na walikotaka.
Amani, utulivu wa nchi hii siyo sera yenu nyinyi CCM peke yenu. Ingawa mnajigamba ndio mnaleta utulivu, si kweli. Amani tunaleta sote. Kwa hiyo mnafanya njama kwa makusudi ili mambo haya vurugike. Tafadhalini tufanyeni siasa za busara, hekima kwa ajili ya mustakabali mzima wa nchi yetu. Mwisho kabisa nasema, ndugu katibu mkuu, wallahi usiwe na shaka, usiwe na shaka kabisa. Ifikapo 2015 tunakukabidhi nchi ya Zanzibar, uiongoze kwa umahiri na kwa makini kabisa, na usiwe na wasiwasi. Vijana tuko, kina mama wapo. Kwa hiyo chama cha CCM tunaondosha, tena hatuondoshi kwa bunduki wala mawe, tunakiondosha chama hichi kwa kura. Lakini kama hayo hayatoshi, maneno kama haya hayatoshi vijana. Vijana tusimamie kura zetu. Vijana tusimamie kura zetu, kwa sababu kura zetu zinaibiwa kutokana na usimamizi wetu mfupi. Vijana, mara hii tusimamie kura zetu. Kwa hiyo badala machache kuzungumza na kutoa salamu kwa vijana, asanteni sana kwa kusikiliza.
Pili, tumetoka mbali tukisaka jamhuri.
Vijana ngangari, kusini ngangari! Mmemsikia kijana mwenzenu? Waheshimiwa viongozi, waheshimiwa wanachama wenzangu wa chama cha wananchi CUF, napenda kuwajulisha kwamba mkutano wetu huu sasa hivi uko hewani na unarushwa kwa kupitia redio yetu Mwanyanya Chuchu FM. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako napenda kumkaribisha Mheshimiwa Jussa ambaye anakaimu nafasi ya mkurugenzi wa habari, uenezi, mahusiano wa umma kwa ajili ya kutuelezea maudhui hasa ya mkutano wetu wa leo pamoja na kuwakaribisha viongozi ili waweze kutoa salamu zao. Naomba tumkaribishe Mheshimiwa Jussa kwa shangwe na vigelegele.
Pili, tumetoka mbali tukisaka jamhuri ya watu wa Zanzibari. Tatu, tunazitaka hizo serikali ya Tanganyika na Zanzibari. Tatu, tunazitaka hizo serikali ya muungano na iwe mbali.
Zanzibar! Vijana wa kiume, kazi yenu kutegea. Wanawake nyamazeni sasa, niwasikie wanaume peke yao. Zanzibar! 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 Sasa kazipata salamu balozi mkazi wa Tanganyika Seif Walidi katika visiwa hivi. Maana huyu kaingia na kiwewe, imemshinda kitope, anaitafuta Mtambwe. Ataiweza Mtambwe? Imemshinda kitope, ataiweza Mtambwe? Ataiweza Mtambwe? Asanteni sana. Salamu alaikum. Haki, haki sawa kwa nani? Wasiopenda haki, wasiopenda haki, wasiopenda haki wataipata habari yao Oktoba 2015 watapofunga virago wakarudi kwa mabwana zao wakiwaachia Zanzibar na mamlaka kamili. Waheshimiwa, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia la asiri hii tukawepo katika viwanja hivi kupeana mawili matatu juu ya mwelekeo wa harakati za kuing'oa CCM Oktoba 2015, tunasema alhamdulillah, Kwa hapa tulipofika, mimi leo kwa sababu ya muda sitakuwa na mengi, na sitakuwa na mengi kwa sababu leo nafanya kazi ngumu sana leo, kwa siwezi. Leo nimevaa viatu vya mtu mmoja, mtakwimu mkuu wa chama cha wananchi CUF, anaitwa Salum Bimani, Dr. Philip Habib. Kama mnavyojua, mkurugenzi wetu huyu wa habari, uenezi na mawasiliano na umma yuko nchini India kwa ajili ya matibabu. Tunamuomba nyote mumuombe dua, mumuombe kheri na baraka, afanikiwe alioendea, arudi akiwa kama kijana miaka 25 kuja kukamilisha ngwe ya kuingoa sisi madarakani Oktoba 2015 inshallah. Kwa hivyo mwenyewe asubuhi kaniletea ujumbe akitaka nimtolee salamu hapa. Nimtolee salamu kwamba anautakia kheri mkutano huu na huko aliko roho yake iko na sisi katika kufanikisha yale ambayo ametuleta hapa Paje katika jimbo hili la Muyuni. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sikuendelea, naomba kwa ruhusa yako niwatambulishe baadhi ya viongozi ambao tunao hapa. Kwanza, kwa sababu ya muda sitawaleta hapa juu, sababu tunataka Maalim Seif apate muda wa kutosha kuzungumza na watu wa wilaya ya Kusini Unguja. Kwa hivyo naomba hapo hapo alipo wabunge na wawakilishi wote wasimame na wapunge mkono kwa wananchi waliohudhuria katika mkutano huu. Wapungeni mkono muwasalimie. Lakini pili, naomba vile vile wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa waliokuweko hapa wa Chama cha Wananchi CUF wasimame na wapunge mkono walipo hapa. Mmeiona safu hiyo? Lakini vile vile nikwambieni kwamba miongoni mwa tulionao hapa ni pamoja na mawaziri, na tunaye waziri wa nchi ofisi ya makamu wa kwanza wa rais. Huyu ni waziri katika ofisi ya Maalim Seif, ndiye anayefanya kazi ya kumsaidia Maalim Seif, Mheshimiwa Fatma Abdul Habib Fereji. Mmemwona mama huyo? Lakini Mheshimiwa Fatma Fereji pia ni mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake wa Chama cha Wananchi CUF. Wanawake mpigeni vigelegele kidogo. Lakini pamoja naye pia tunaye waziri wa mifugo na uvuvi, Mheshimiwa Abdullahi Jihadi Hassan, mtoto wa Mwalimu Jihadi wa Kaya hapo. Mheshimiwa Jihadi, wapungie mkono wananchi wako. Tunaye vile vile naibu waziri wa elimu na mafunzo ya amali ambaye pia ni naibu katibu wa jumuiya ya wanawake wa CUF, Mheshimiwa Zahra Ali Hamad. Mheshimiwa Zahra, apungie mkono wananchi. Tunaye vile vile Mheshimiwa naibu waziri wa kilimo na mali asili, Mheshimiwa Mtumwa Kheri Mbarak. Tunaye Mheshimiwa naibu wa ardhi, makazi, maji na nishati, Mheshimiwa Haji Mwadini. Lakini vile vile tunao sekretarieti ya chama ambao ni pamoja na naibu mkurugenzi wa ulinzi na usalama Mheshimiwa Yusuf Hussein. Tunaye vile vile naibu mkurugenzi wa haki za binadamu na sheria Mheshimiwa Pavu Juma Abdallah. Tunaye naibu mkurugenzi wa fedha na uchumi Mheshimiwa Abdallah Bakari. Lakini pia tunaye makamu mwenyekiti wa jumuiya ya vijana CUF Juvi CUF Mheshimiwa Faki Suleiman Khatib. Na wa mwisho katika orodha yangu hii ni Mheshimiwa Khalifa Abdallah Ali, katibu wa Juvi CUF, jumuiya ya vijana wa CUF. Tuwashangilie viongozi wetu hawa wanaounda safu timu ya ushindi itakayong'oa sisi madarakani mwaka 2015. Lakini katika timu hii wameongezeka majemadari wawili. Sasa hawa Kwa sababu maalum na kwa heshima mkutano huu, naomba hawa niwalete hapa waje wazungumze na nyie japo kwa uchache. Wa kwanza ni mzee wa delete, futa kabisa, Edi Riami. Njoo wasalimie kwa dakika 5 wananchi wa Muyuni.
Kiongeza kidogo tutapata nchi yetu number one. Sefu sefu number one. Nasoro moyo number one. Naitaka Zanzibar nchi yangu mama number one. Mansuri suri number one. Oh Jusa number one. Oh nchi yangu mama.
Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar! Kusini safi kweli? Paje? Haya, asanteni. Salamu alaikum nyote. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar na waheshimiwa wote, hasa wananchi mlioko hapa leo, manake wengi. Tumebakia na siku 3.5 kidogo tu tunaingia mwaka mpya inshallah. Tuko tayari kupokea. Hisabu za mwaka mpya zinasema kwamba ndo tunakwenda miezi 9 ya uchaguzi. Mmejipanga? Vitambulisho vipo? Vipo? Kweli? Mikono juu kila alonacho. Sasa kusini na kaskazini kuzuri. Asanteni sana. Mheshimiwa Makamo, mimi nitaomba utusaidie kwenye serikali. Wananchi mpo? Natoa salamu mimi huku. Hivi karibuni katika vyombo vya habari, na dakika 5 tu, kwa hiyo nitakwenda mbio mbio. Waheshimiwa viongozi wa juu kabisa kama yeye wanatoa amri za wazi wazi kuambia masheha, tena Pemba, kuambia masheha vitambulisho visitolewe, mfano wake visitolewe. Tumefahamiana? Ni kosa la kikatiba, kosa la haki la Mzanzibari, na ni kosa zito ambalo wananchi, ingelikuwa laiti mimi nakaa Kitope, basi ningelipiga kampeni moja kubwa sana tukamfutia hata uraia balozi. Na tusifanye kigugumizi wala tusione tabu kumwambia kweli. Balozi ana vituo 12 vya kupiga kura pale katika jimbo lake. Lakini katika hali sio ya kawaida ya Wazanzibari, bado viongozi wenzake Maalim wa juu kabisa katika serikali yao ambayo ni yetu, tunawaweka ni sisi, wanaendelea kushadiisha uzuiwaji wa vitambulisho, jambo ambalo hatujajua bado masheha tuwafanye nini watakaoitikia wito ule. Sasa Makamo, mimi nakuomba wewe na mawaziri wako waliotajwa hapo na Mheshimiwa Jussa ambao mko wengi ndani ya Baraza la Mapinduzi, tusaidiane huko ndani kwenu, muambizane kosa hili, kwa sababu katiba yetu ya Zanzibar inakiukwa mara mia kidogo na bado tunaendelea kunyamaza wananchi, na tumekuwa wastahimilivu kwa miaka yote hii. Ama uongo? Uongo? Au mnataka nyinyi tumalizwe? Hamtaki eh? Basi Maalim anasikia kule na mawaziri wake waliotangazwa hapa kwamba sisi hatukubaliani na viongozi wenzake wakubwa kama yeye wanaosimama wakatoa amri kwa masheha kuhusu vitambulisho ambavyo ni haki ya Mzanzibari. Sawa?